Hapa tulikosea, wananchi mpaka wamevamia vyanzo vyao vya maji, lakini ni muda mwafaka sasa wa kushauriana. Hatumaanishi kwamba wananchi wasifanye shughuli za kilimo, hatumaanishi kwamba wafugaji wasipate maji kwa ajili ya mifugo yao, lakini tunachosema taratibu zifuatwe, tusilete taharuki. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hatutaki kumwona afisa bonde anatumia mabavu kuwaondoa wananchi. Lazima tukubaliane na tuweze kushirikiana. Tumeona kabisa kwamba wafugaji wanahitaji maji. Usipowekea miundombinu ya maji, watapeleka mifugo yao kwenye chanzo cha maji. Lakini nyinyi mmejiongeza, mmejenga pale birika, wananchi wa Miwelani waweze kupiga maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa bonde la kati. Hapa nimefarijika. Kwa hiyo mfugaji wa Miwelani hana sababu hata moja ya kutoa mifugo na kupeleka kwenye chanzo cha maji. Kama anataka maji mfugaji, maana yake apeleke kwenye birika mifugo yao waweze kupata huduma ya maji. Na kama birika halitoshi, basi ukae na wafugaji, mtengeneze namna bora na mheshimiwa diwani, mtengeneze birika lingine, wafugaji wa hapa waendelee kunufaika na kazi kubwa na nzuri ambayo anaoifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo lingine, afisa bonde, lazima mkubali kutoa elimu kwamba shughuli za kilimo zinazotakiwa kufanyika ni mita 60, nje ya mita 60. Hakuna sehemu ambapo hakuna rutuba. Ekeni tu utaratibu mzuri, na mtu kama anataka maji, ekeni utaratibu mzuri tu, utambulike na kumpa kibali ili kuhakikisha kwamba shughuli zinafanyika. Nchi yetu ni ya uchumi wa kati. Watu wasipofanya shughuli, maana yake tunaenda kupata umasikini. Lazima tuhamasishe watu wetu kulima, lakini tuweke utaratibu mzuri ili vyanzo vyetu navyo viwe endelevu. Kwa hiyo Danford, ekeni utaratibu mzuri. Watumieni viongozi wa Monduli na viongozi wa maeneo mengine ili kuweza kutoa ujumbe ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja.
Chanzo hiki cha Ziwa Miwaleni kipo katika kata mbili za Majengo na Esilalei zenye vijiji sita. Na katika hivyo vijiji sita, vijiji viwili vya Mungere na Majengo vinanufaika na chanzo cha maji cha Ziwa Miwaleni, na watu wapatao 22,448 wananufaika kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Ziwa Miwaleni ni chanzo kikuu cha maji kwa matumizi ya binadamu, mifugo na kilimo cha umwagiliaji. Mazao yanayolimwa kwa kutumia maji ya Ziwa Miwaleni ni mpunga ambalo ndio zao kuu, mahindi, maharage, migomba na mboga mboga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto za upatikanaji wa maji hasa kipindi cha kiangazi, kumekuwepo na migogoro ya matumizi ya maji na uvamizi wa chanzo kwa kufanya shughuli za kilimo, kunyweshea mifugo na kuchunga ndani ya chanzo. Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji ya Bonde la Kati, Halmashauri ya Wilaya Monduli, Jumuiya ya Watumia Maji Bonde Dogo la Mto wa Mbu, viongozi wa vijiji, kata na tarafa pamoja na taasisi zingine kwa pamoja zimeshirikiana katika kuhakikisha kwamba chanzo hiki kinahifadhiwa.
Lakini niseme, nitolee mfano tu uongozi wa nchi yetu kwamba iko kama chanzo cha maji. Chanzo cha maji ndio rais anapokaa. Mabomba sasa yanayotoka kwa wananchi kwenda kwenye chanzo cha maji, yasipofika kwenye chanzo cha maji, sisi kule tunataabika. Kwa hiyo mabomba yale, hebu simamie kama wewe ulivyosimamia. Wewe ni bomba ambayo ni sahihi, unafika kwenye chanzo cha maji, unaenda kule kwa wananchi. Wako baadhi wengine ambayo ni mabomba mabovu, na ndio maana wananchi tunalalamika changamoto za maisha katika nchi hii. Hii nchi imebarikiwa sana. Kwa hiyo tuwe mfano wa mabomba. Rais wetu awe chanzo cha maji. Chanzo cha maji ndio sehemu Mungu anapitishia uhai na baraka kwa ajili ya wananchi wa nchi yake.